Staha ya ndege ya meli ya kivita ni kama onyesho la muziki lenye mchanganyiko wa utulivu na vurugu. Kila mtu ana jukumu lake maalum na kila harakati ni muhimu kwa mafanikio ya ujumla wa operesheni. Mabaharia na wanajeshi wa angani hukimbia huku na kule, wakiandaa ndege kwa ajili ya kupaa na kutua. Kila hatua yao ni ya haraka na yenye umakini mkubwa, wakihakikisha kila kitu kiko sawa kabla ya ndege kuondoka. Mlio wa injini za ndege unasikika kwa nguvu na harufu ya mafuta ya ndege inatawala angani. Ni mazingira yenye kelele na harufu kali, lakini kwao ni sehemu ya kazi yao ya kila siku. Mnamo tarehe 8 Julai mwaka 1991, meli ya kivita ya Marekani USS Abraham Lincoln ilikuwa ikifanya shughuli zake za kawaida katika bahari ya Hindi. Hii ilikuwa ni moja ya meli kubwa zaidi za kivita duniani na ilikuwa na jukumu muhimu katika kudumisha usalama wa baharini. Meli hii ya aina ya Nimitz ilikuwa ishara tosha ya nguvu za majini za Marekani. Ilikuwa na uwezo wa kubeba ndege nyingi na vifaa vingine vya kijeshi na ilikuwa na teknolojia ya kisasa zaidi. Ndege aina ya Hawkeye hasusan ilikuwa kama macho na masikio ya kikosi hicho cha meli. Iliweza kuona mbali zaidi ya upeo wa macho wa kawaida na kutoa taarifa muhimu kwa kikosi. Kwa kuwa na mfumo wa rada wenye nguvu, iliweza kutoa taarifa mapema kuhusu ndege na meli za adui. Hii iliwapa wanajeshi wa Marekani faida kubwa katika vita vya baharini na kuhakikisha usalama wa meli na ndege zao. Ndege aina ya E-2C Hawkeye iliyokuwa imepewa jukumu katika kikosi cha tahadhari ya mapema cha ndege 114 ilikuwa ikijiandaa kutua. Kutua kwenye meli ya kivita ni mojawapo ya shughuli ngumu zaidi katika usafiri wa anga. Wakati Hawkeye ikikaribia meli, ilikumbwa na upepo mkali. Ncha ya mkia wa ndege hiyo ilishika waya wa kuizuia, lakini magurudumu hayakuweza kukamata ardhini. Pua la Hawkeye liligonga staha kwa nguvu na ndege ikateleza hadi ikasimama. Kwa bahati nzuri, marubani wa Hawkeye walinusurika bila majeraha makubwa. Hata hivyo, tukio hilo liliibua hatari zilizopo katika usafiri wa anga wa majini. Tukio la E-2C Hawkeye halikuwa la kwanza kwa ndege kuhusika katika tukio lisilo la kawaida. Hii ilikuwa ni moja ya matukio mengi ya ajabu katika historia ya anga. Mwaka 1989, ndege ya kivita ya Urusi aina ya MiG-23 ilipaa kutoka katika kituo cha anga nchini Poland. Ndege hii ilikuwa na teknolojia ya hali ya juu kwa wakati huo. Ndege hiyo ilikuwa katika misheni ya mafunzo, lakini jambo fulani lilienda mrama. Mfumo wa ndege ulipata hitilafu na rubani alilazimika kuchukua hatua za haraka. Rubani aliruka kwa parachuti na MiG ikaendelea kuruka ikiwa inaongozwa na mfumo wa kujiendesha. Hii ilikuwa ni hali ya hatari sana kwa sababu ndege ilikuwa haina udhibiti wa binadamu. MiG iliruka kupitia Ujerumani Mashariki na kuingia katika anga ya Ujerumani Magharibi. Hii ilisababisha taharuki kubwa kwa sababu ya uwezekano wa ajali au shambulio. Nchi za NATO ziliagiza ndege za kivita kuizuia ndege hiyo iliyoasi. Walitaka kuhakikisha kuwa ndege hiyo haikusababisha madhara yoyote. Hata hivyo, MiG iliendelea na safari yake kuelekea magharibi. Ndege za NATO zilijaribu kuifuatilia lakini haikuwa rahisi. Hatimaye ilianguka nchini Ubelgiji baada ya mafuta kuisha. Ajali hii ilileta maswali mengi kuhusu usalama wa anga na udhibiti wa ndege zisizo na rubani. Tukio hilo lilizua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa ndege za Urusi. Viongozi wa anga walijadili hatua za kuchukua ili kuepuka matukio kama haya siku zijazo. Ndege aina ya E-22C Hawkeye ni moja ya mifano bora ya teknolojia ya kisasa ya kijeshi. Na F-8 Hornet, ndege nyingine ambayo mara nyingi hufanya kazi kutoka kwa meli kama vile USS Lincoln, inajulikana kwa uwezo wake wa hali ya juu. Ndege hizi mbili zinawakilisha kilele cha teknolojia ya usafiri wa anga, zikionyesha maendeleo makubwa katika uhandisi wa kijeshi. Hawkeye yenye dome lake la rada linalozunguka ni muhimu sana kwa ufuatiliaji wa anga. Imeundwa kwa ajili ya ufuatiliaji na uongozi wa mapigano, ikitoa taarifa muhimu kwa vikosi vya ardhini na angani. Rada yake yenye nguvu inaweza kugundua ndege na meli zilizo mbali, ikihakikisha usalama na ufanisi wa operesheni. Hornet ni ndege yenye uwezo mbalimbali, inayoweza kupambana angani, kushambulia ardhini na kufanya upelelezi. Uwezo huu unafanya iwe muhimu sana katika vita vya kisasa. Imewekwa silaha na mizinga ya milimita 20, makombora ya angani na mabomu ya ardhini, ikitoa nguvu kubwa ya kushambulia. Ndege zote mbili zina vifaa vya kisasa vya hali ya juu vinavyowezesha urahisi wa operesheni na usahihi wa hali ya juu.
Na mifumo ya vita vya kielektroniki ambayo ni muhimu kwa kukabiliana na vitisho vya kisasa vya kielektroniki na kuhakikisha ulinzi wa vikosi vyetu. Sehemu ya tano: suala la usalama. Usalama ni kipaumbele katika usafiri wa anga wa majini. Meli za kubeba ndege ni maeneo hatari kwa asili. Staha ya ndege ni eneo lenye msongamano na kelele nyingi. Bahari ni uwanja wa kutua usiosamehe. Ili kupunguza hatari hizi, jeshi la wanamaji limetengeneza taratibu kali za usalama. Marubani na wafanyakazi wa ndege hupitia mafunzo ya kina. Ndege zinatunzwa kwa uangalifu mkubwa. Staha ya ndege inadhibitiwa kwa uangalifu wakati wa shughuli za ndege. Licha ya tahadhari hizi, ajali bado zinaweza kutokea. Sehemu ya sita: mchango wa binadamu. Binadamu wana mchango mkubwa katika usalama wa usafiri wa anga. Marubani na wafanyakazi wa ndege wako chini ya shinikizo kubwa la kutekeleza majukumu yao bila makosa. Uchovu, msongo wa mawazo na uzembe vinaweza kusababisha makosa katika kufanya maamuzi. Tukio la MiG-23, ingawa kimsingi lilisababishwa na hitilafu ya kiufundi, linaonyesha umuhimu wa mafunzo ya marubani na utayari. Uamuzi wa rubani wa kuruka kwa parachuti, uwezekano mkubwa ulisukumwa na tathmini yake ya hali hiyo na mafunzo yake ya kukabiliana na dharura kama hizo. Sehemu ya saba: mwangwi wa vita baridi. Tukio la MiG-23 lilitokea wakati wa vita baridi, kipindi cha mvuko wa kimataifa kati ya Marekani na Urusi. Tukio hilo lilizua hofu kwamba Warusi hawakuwa na udhibiti wa silaha zao za nyuklia. Kwa bahati nzuri, MiG-23 haikuwa na silaha za nyuklia. Hata hivyo, tukio hilo lilitumika kama ukumbusho wa hatari za kuenea kwa silaha za nyuklia. Tukio la E-2C, ingawa halikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na vita baridi, linasisitiza umuhimu wa mafunzo endelevu na taratibu za usalama, hata katika ulimwengu usio na vita baridi. Sehemu ya nane: kuzuia migogoro ya kimataifa. Ajali za usafiri wa anga kama hizi zinaweza kusababisha migogoro ya kimataifa, hasa zinapohusisha ndege kutoka nchi tofauti. Kuangushwa kwa ndege ya shirika la ndege la Korea nambari 007 na Urusi mwaka 1983 ni mfano mzuri. Mawasiliano ya wazi, taratibu zilizowekwa za kukabiliana na ndege zinazoingia katika anga ya nchi nyingine, na uwazi katika uchunguzi ni muhimu ili kuzuia matukio kama hayo yasitokee na kuwa migogoro mikubwa zaidi. Sehemu ya tisa: hitimisho. Usafiri wa anga, hasa usafiri wa anga wa majini, ni uwanja mgumu na unaohitaji umakini mkubwa. Tukio la E-2C Hawkeye na tukio la MiG-23 ni vikumbusho vya hatari zilizopo katika usafiri wa anga. Pia vinaonyesha umuhimu wa teknolojia, mafunzo na uamuzi wa kibinadamu katika kuhakikisha usalama. Teknolojia inavyoendelea na hali ya usalama duniani inavyobadilika, ni muhimu kuendelea kuweka kipaumbele katika usalama na kujifunza kutokana na matukio ya zamani ili kuzuia yajayo.